Msichana yote ambaye ana muonekano mzuri kimwili, ni lazima kuna vitu avifanye. Unajua tunatamani kuwa na makeup nzuri, viatu vizuri, nguo nzuri, lakini tunatakiwa tujue kwamba ili vile vitu vionekane vinaendana na sisi, vionekane na wakati ambao tuliopo, ni lazima kuna vitu tuwe navyo. Kitu cha kwanza kabisa, bila kupoteza muda, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukianza kuangalia wasichana wengi sana ambao wanafanya vizuri, ambao wanavaa modest, ambao wanapendeza, ni wale wasichana ambao nafsi zao, akili zao zote ziko kwa Mungu. Unaelewa? Yaani unaona kwa sababu huyu mtu anamtumikia Mungu. Kwa hiyo huyu mtu kwake kuvaa, kujistiri ni kitu cha kawaida sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana amani ya moyo. Ladies, kama hauna amani ya moyo, wewe hata kuoga vizuri huwezi, kuvaa vizuri huwezi, yaani kwenda sehemu nzuri huwezi, kwa sababu hauna amani ya moyo. Unahisi kwamba kila mtu anakuona ni mchafu, unahisi kwamba kila mtu anakuona ni mbaya. Kwa ili kusudi uwe na muonekano mzuri, ni lazima afya yako ya akili kwanza iwe vizuri. Kwa hiyo tafuta kupona nafsi kwanza kabla hujakimbilia kuvaa nguo nzuri, kwa sababu unaweza ukavaa nguo hizo nzuri na usione kama ni nzuri mwilini mwako, ukaishia kuchukua, kugawia watu, kufanya nini. Kwa hiyo ili uwe na muonekano mzuri kimwili, anzia kwanza rohoni mwako kumsafisha. Niliwahi kusimulia hiki kitu. Mimi bado niko kwenye healing journey, lakini sasa hivi nimeheal kwa kweli. Siwezi kusema nini. 2021 ni mwaka ambao nilipitia mambo mengi sana, lakini ilifikia kipindi ambacho hata kujipenda kwangu ilikuwa sio sahani ya chakula kupakulia. Yule Tabitha ambaye alikuwa anaweza kuslay, anajua vile, aliisha kabisa. Kwa nini? Kwa sababu sikuwahi kuwa na amani ya moyo, na nilikuwa na concentrate na Mungu nipone nafsi ili nitakavyoanza kurudi kujipenda niwe sawa. Imenigharimu vitu vingi sana, lakini nimekuja kugundua kwamba Mungu alifanya vile kwa sababu aligundua kwamba siku zote I was just pretending, na nguo hazikuwahi kunisaidia kitu chochote. Kwa hiyo na wewe kama binti, ili uwe na muonekano mzuri, lazima afya yako ya akili kwanza iwe nzuri. Lakini kitu cha pili, ili uwe na muonekano mzuri ni lazima kama binti ununue kwa bei rahisi na uvae kwa bei ghali. Si unanielewa? Hivi kwamba kununua kwa bei rahisi na kuvaa kwa bei ghali, tafuta, angalia bajeti yako. Unaona? Bajeti yako inasema nini? Wewe kama binti unapokea mshahara 300,000, unatakiwa utenge bajeti yako nguo labda ni 50,000 kila mwezi umetenga. Usiende mbali na bajeti yako. Nikimaanisha kwamba unaweza ukaenda mtumbani ukatafuta nguo ambazo zinaendana na staili yako kuliko wewe kuingia kwenye madeni, kuliko wewe kuingia kwenye kukopa watu. Hicho sio kitu kizuri. Kwa hiyo kama binti ni lazima ununue bei rahisi, uvae bei ghali. Sio lazima wote tuende tukanunue nguo kwa Fatma 5 wakati hatuna hela. Wakati tunajua kabisa kuna nguo ambazo zipo kwa Fatma 5 ambazo ni nzuri sana zinavutia, tunaweza tukapata nguo kama hizo mtumbani, kuliko twende dukani kwa Fatma 5 tukakope mikopo, tushinde kulipa. Ni heri tuende mtumbani tukanunue kitu ambacho tunaweza kuafford kwa muda huo. Ninaelewa Biblia inasema kusoma kwenye Mhubiri 3 mstari wa kwanza, kila jambo na wakati wake. Kwa kama huu ni wakati wa wewe kuvaa mtumba, you have to accept that. Na kama ni wakati wako wewe wa kuvaa nguo za dukani za bei rahisi, ni wakati wako. Usiende mbali na wakati wako. Unaona? Kama ni wakati wako kununua vitu vya bei rahisi, nenda navyo hivyo hivyo. Itafika kipindi ambacho Mungu atakupandisha mshahara, then utaenda mbali zaidi ya hapo. Kwa hiyo kitu ambacho kitakusaidia wewe kuwa na muonekano mzuri ni kwa kununua bei rahisi, lakini kwa kuvaa kwa bei ghali. Sio, unaelewa? Hiyo ndio point yetu ya pili ladies kwa siku ya leo. Lakini pointi yetu ya tatu kwa siku ya leo, jinsi ya kuwa na muonekano mzuri kama mwanadada ni kwa kujua mwili wako unataka nini. Unaelewa? Mwili wako wewe kama mwanadada unataka nini? Hivi unataka nini wewe mwili wako? Jiulize mwili wako wewe ukoje? Shape yako ikoje? Wewe ni rectangular au ni rectangular body type? Jiulize mwenyewe. Ukiona hivyo, au wewe ni hourglass figure, una shape namba 8, au wewe shape yako labda una mabega juu, pengine Mungu amekujalia kifua, au pengine Mungu amekujalia huku chini. Jiangalie. Ukishajua hivyo, utajua ni mavazi gani ambayo yanaendana na wewe. Unaona? Biblia inasema kadhalika wanawake wavae mavazi ya kujisitiri. Kwa hiyo hautajiforce kwamba kwa sababu labda mimi nina mabega juu na napaswa nionyeshe mabega yangu kwa sababu Mungu amenijalia. Unajua back in days sikuwahi kujua kama Mabega ni dili. I never knew about that. Kwamba kumbe mtu ambaye ana mabega mazuri huku juu, hata kama una mabega makubwa huku juu ni deal. Kwa hiyo ukishajua hivyo, hautakuwa unavaa revealed clothes, utakuwa unavaa nguo ambazo zinaendana na characteristic yako kama mwanamke ambaye anamcha Mungu. Kwa hiyo kama binti, jua kabisa body type yako ni body type ya aina gani wewe kama binti. Hiyo itakusaidia wewe kuwa na muonekano mzuri, kwa sababu utajua ni nguo gani ambazo zinaendana na wewe, na ni nguo gani ambazo zinakupendeza, na ni nguo gani ambazo hutakiwi kuvaa, na nguo gani ambazo unatakiwa kuvaa. Lakini kitu kingine ambacho kitakusaidia wewe kuwa na muonekano mzuri kama binti Mkristo ni kwa kutambua kwamba kujisitiri bado hakujapitwa na wakati. Unaelewa? Watu wengi sana ambao tunaokoka tunaamini kwamba kujistiri kumepitwa na wakati. Ndio maana unakuta mtu anasema Mungu anatazama rohoni, atazame machoni. Uone alimwambia Samuel kwamba usimwangalie appearance, muangalie wapi? Mwangalie rohoni. Lakini when it come to sisi wa Kristo, kwa kweli kujistiri ni kitu ambacho kimeandikwa mara nyingi. Hata mwanamke wa mstari ni mwanamke ambaye alikuwa anajisitiri. Kwa hiyo kama binti, jua kwamba kujistiri hakujapitwa na wakati. Hiyo itakusaidia wewe kuwa na muonekano mzuri zaidi. Lakini kitu kingine ambacho kitakusaidia kuwa na muonekano mzuri cha mwisho kabisa ni kwa kujua rangi gani za mavazi zinaendana na wewe. Okay? Ni rangi gani ambazo zinaendana na wewe? Unapenda rangi gani? Unapenda kuonekana kwenye muonekano gani? Sio kila rangi inakupendeza. For me, napenda white. Mimi jamani, I do love white. Ukitaka kununulia kitu, mtu akitaka kununulia kitu, naomba kabisa, naomba ununulie kitu cheupe. And I know to take care hivyo vitu vyeupe, kwa sababu sio vitu ambavyo naweza nikavaa kila wakati, kila saa, kila dakika, ni kwa muda. Kwa hiyo jua ni rangi gani ambazo zinaendana na wewe na viatu gani ambavyo vinaendana na wewe. Nafikiri kwa leo tuishie tu hapa. Video inayokuja nitasema sasa kwamba ni mavazi gani mazuri ya kuvaa wapi na wapi na wapi. Najua mnazipenda sana hizo video. Then Mungu atusaidie, aendelee kutupa kibali na nafasi za kutengeneza video kama hizo. By the way, naitwa Tabitha, nawapenda sana. Mungu awabariki na kuwatangulia. Amina.